Nusu nyingine itamaliziwa baadaye. Makubaliano yako tayari, ndio maana Simba walimsainisha. Ulipokuja uongozi mpya wamebadilisha, tukamrudisha mchezaji wao. Lakini baada ya kumrudisha mchezaji wao, mazungumzo yakawa yanaendelea kati ya Simba na viongozi wa Wydad. Sawa, na viongozi wa Wydad. Na wameshakubaliana. Selemani Mwalimu anapanda ndege kuja huku. Simba na Wydad wameshakubaliana ilipo dola 85,000. Sasa sikiliza, kulipa si kuna target ya kulipa? Mchezaji yuko kwenye ndege anachukuliwa moja kwa moja na kwenda Yanga. Sasa uone kama hicho, Wydad wenyewe wametaka kwenda mchezaji wao aende Yanga, wala sisi hatuna pressure. Hatuna pressure, wasitutoe mchezoni. Selemani Mwalimu ni mchezaji wa kawaida mno kama Chasambi. Chasambi au kama unavyokuta alivyokuwa yule nani huyu mchezaji wa yule tumtoa kwa mkopo nani anaitwa huyu yule striker nani striker una striker moja nani huyu alitoka kama Mangosi. Wote walikuwa wanatokea benchi bwana. Kwani Selemani Mwalimu kwenye first 11? Selemani chaguo la Mwalimu kwenye first 11. Wana Simba tunachowazungumza tunachosema, wana Simba wote tuachane na Selemani Mwalimu, tufocus mechi ya kesho, twende tukamfunge kesho basi.
Mzee Malinyi, ukiangalia kwenye benchi la Simba, ukiangalia
Selemani Mwalimu nani? Aliondoka Chama. Aliondoka Chama bado aliondoka Chama bado, yani sisi wote tuliumia, lakini hatukutishika na mechi tumecheza. Kaondoka Shabalala. Achukuliwe tu kama alivyoondoka Shabalala, kama alivyoondoka Chama, kama alivyoondoka Mkude.
Selemani Mwalimu huyu alikuwa ni msaada mkubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji ya Simba. Kwa sasa mna striker ambaye Ibrahim Doumbia ambaye bado anatakiwa cope na ligi, lakini Selemani Mwalimu alishaonyesha ndani ya ligi. Kuondoka kwake kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii kesho inakuwa ni hasara kiasi gani kama nyinyi mashabiki wa Simba?
Kwani Selemani Mwalimu mechi iliyochezwa Isamuhyo alianza kwenye first 11? Au mechi iliyochezwa Zanzibar alianza? Alitokea sabu. Sasa shida yako nini kama wachezaji wa first 11 wapo? Simba imeongeza watu wengine. Kama first 11 ile wakina Doumbia hawapo, yeye alikuwa anatokea sabu. Kama Simba imeleta wachezaji wengine, tuna shida gani na Selemani Mwalimu? Aende tu. Hakuna pressure. Wao wamejaribu kutafuta trend na wanajua kesho wanakwenda kufungwa. Kesho tunakwenda kuwafunga, haina mjadala. Kesho tunakwenda kuwafunga Unguja, haina mjadala. Na ndio maana wanatafuta trend na vyombo vya habari kulizungumzia swala la Selemani Mwalimu. Sawa? Pengine watu waache kufocus mechi ya kesho, Tufocus Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu nani Selemani Mwalimu? Sawa? Wana Simba tufocus mechi ya kesho, tunakwenda kumfunga Yanga, haina mjadala.
Kwa hiyo hata atambulishwa nani, hata atoke nani Simba.
Shauri yake kesho wamchezeshe na wanafungwa. Huyo Selemani Mwalimu wamchezeshe na wanakwenda kufungwa Yanga kesho.
Sasa
Tunakwenda kuwafunga tu, haina mjadala, tunakwenda kuwafunga. Hawana timu. Tumeona wenyewe juzi walikuwa wanapiga kelele wacha nyinyi wote waandishi wa habari, vyombo vya redio, mlikuwa mnawasifia Yanga wamesajili wachezaji. Timu haitaki hata mechi ya kirafiki. Sasa wote wana akili yao. Mechi ya kirafiki walikuwa hawataki kucheza. Juzi mmeona upuzi ule usajili ule pale. Wanasajili mijitu mizee na tuletea hapa kina Shalulile mizee. Kesho wanakwenda kufungwa. Kesho tunakwenda kuwafunga kesho, haina mjadala.
Una Selemani Mwalimu ambaye alikuwa
Nasema hivi, unajua shida ya vyombo vya habari vya nchi hii na wachambuzi wa nchi hii, wakishapewa hela sawa na hiyo timu ya Yanga, basi wanakaa kuisifia Yanga, lakini sioni sababu ya kuisifia. Mmemsifia Shalulile juzi kacheza mpira gani? Mmemsifia ni michezaji yenye mindevu juzi wamecheza mpira gani? Hata wale wachezaji wa Simba kwanza ni bado miaka 23 22, damu bado changa, tunakwenda kuwafunga kesho.
sasa Mzee Malinyi, Simba ameanzisha kampeni ya kununua jezi kwa 100,000 mpaka 50,000 kwa ajili ya kumsajili X Factor wa timu ambaye taarifa inaeleza kwamba Faila Sofi Faisal Salum Feitoto ambao mashabiki wengi wa Simba na wapenzi wengi wa Simba wanamhitaji nyota huyo. Hii kwenu imekaaje?
Hayo ni maneno mawili tofauti, sawa? Hayo ni maneno mawili tofauti ya watu wawili tofauti. Aliyezungumza masuala ya kununua jezi sio tajiri wa timu, ni mzabuni wa vifaa, sawa? Yeye kazungumza neno lile kibiashara zaidi, sawa? Na aliyosema pesa iko benki ndio tajiri wa timu, sawa? Sasa msikae mkaleta hapa sasa mkaleta story kwamba siku jueni Jerry amezungumza neno kibiashara zaidi. Yeye anafanya biashara. Hata anawezaje kuuza jezi kwa wingi? Lazima amtaje Faisal ili aweze kuuza, kama mnavyokuta timu za Ulaya. Unajua timu za Ulaya zinapomsajili mtu kama Ronaldo, sio kwamba kwa sababu ni kwa sababu wao wanachukua kwa biashara, kwa sababu jezi utauza sana au Messi. Kwa hiyo pale amekwenda kibiashara zaidi Jerry. Si kwamba Simba inategemea hela ya jezi kumsajili Feitoto, hapana. Jerry amezungumza kibiashara. Sawa? Amezungumza kibiashara. Tajiri amekwambia hela iko benki.
Bilioni 30 sasa zingeweza kufanya kazi kuanzia sasa baada ya kupigwa tukio na mtani wako kuchukua striker wako na wewe ndio ukavunja kibubu ukamchukua mchezaji kutoka kwake.
Siwezi kuvunja kibubu kwa Selemani Mwalimu.
Siwezi kuvunja kibubu kwa Selemani Mwalimu. Nataka kuvunja kibubu kwa wachezaji ambao wa maana barani Afrika. Sio Selemani Mwalimu.
Ibrahim Doumbia.
Sawa, eh?
Kama Ibrahim Doumbia.
Sasa Doumbia na Mwalimu sawa sawa. Doumbia anatoka kwao ligi ya Mali. Mali na Tanzania inachojiunga Ulaya ipi? Sasa ana goli 17 Mali. Selemani Mwalimu kwenye ligi ana goli ngapi? Sasa eh? Mkisema mchukulie takwimu zinatofautiana. Anayetoka kwenye ligi yenye wachezaji wengi Ulaya, ana goli 17. Yeye kwenye ligi hii ana goli 6. Kwa nini tuume? Tumechukua mchezaji kwanza mchezaji kama Doumbia. Mnajua mnashindwa kuelewa. Doumbia ni bonge la mchezaji. Doumbia alikuwa anatakiwa Ulaya. Tumenyang'anyana na timu ya Ulaya. Mlima mlielewa kicho kitu. Na Doumbia hapa anapita tu. Tofauti na kama mnavyofikiria.
Kwenye mtafanya biashara.
Sisi tumemchukua kwa sababu ya biashara. Doumbia hapa anapita tu. Sio kwamba Doumbia kaja kukaa hapa, Doumbia hapa anapita tu. Mtakuja kufurahi na roho zenu.
Mzee Malinyi, ongea na mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba kutoka kwa kauli ya boss Mo Mohamed Dewji.
Mohamed Mo ndio tajiri.
Bilioni 30 iko benki.
Ya.
Mtake Mo muombe akufanyie kitu kikubwa kupitia bilioni 30 kwa mchezaji nyota ambaye unamhitaji wewe.
Nafikiri amekwambia, amemuuliza mwenyekiti wa usajili kwamba usajili umeisha. Mwenyekiti wa bodi Magoli, Cletus Magoli amesema kwamba usajili haujaisha, na akamuuliza tajiri uko tayari? Akamwambia niko tayari, hela iko benki. Sawa? Hela iko benki, usajili haujakwisha, usajili unakwisha tarehe 15. Dirisha linafungwa. Sawa? Pana siku kama 4 zimebakia. Sawa? Tunaweza tukaleta mtu yeyote yule. Sawa? Tunaweza tukaleta mtu yeyote kutoka Ulaya.
Hata kipenzi chao yule.
Nasema hivi hata kipenzi chao, kwani kuwapa bilioni 2 kuna shida? Sisi tunakwenda kuwaumiza zaidi. Tunakwenda kuwaumiza, tunakwenda kuwaumiza zaidi. Tunakwenda kuwaumiza zaidi.
Konywa maumiza leo.
Nasema hivi, sisi hawajatuumiza. Sawa? Sisi hawajatuumiza. Sawa? Hawajatuumiza. Ingelikuwa Selemani Mwalimu ni mchezaji huru, ni mchezaji ambaye pengine imebakia miezi 6 au miezi 3, alafu tunagombania sawa, lakini bado mchezaji wa Wydad ana mwaka mzima wa Wydad.
Hii ilionekana toka msimu na kutamatika, ilionekana Selemani Mwalimu akihudhuria mechi nyingi za Young Africans. Hii ndio imepelekea mpaka kushawishika kusajiliwa na Yanga.
Sasa unajua watakuwa ni wapumbavu. The Young Africans watakuwa wote ni machizi. Kwa sababu gani nakwambia watakuwa machizi? Mchezaji yeye roho yake ni kucheza Simba. Hata juzi anakuja na trend, roho yangu kuchezea Simba. Hata mwanzo alizungumza kuchezea Simba. Wewe unakwenda kuchukua. Maka unamchukua mtu anakuja kucheza kwenye timu ambayo umelazimisha tu ili mradi, kwa sababu injinia amechaguliwa kuwa rais, anajaribu kuwadanganya wana Yanga ili kuwatoa na Yanga kwenye reli ya kujenga uwanja. Uwanja hajajenga mpaka leo. Anawatoa kwenye reli ya kumchukua Selemani Mwalimu, Selemani Mwalimu. Sasa tunasema hivi, Selemani Mwalimu sisi tulikuwa hatuna shida naye. Hatuna shida naye. Sawa? Alikuwa tu kama mchezaji wa Kitanzania. Sawa, alikuwa acheze kwenye timu yetu, lakini sio kwamba tulikuwa tuna shida naye sana, tuna mipango naye sana, na ndio maana hata wenyewe walipomtaka tukamrudisha.
Kwa muumia hamna kinyongo
Hatuna kinyongo, hatuna kinyongo. Kama kuumia tungeumia kwa Chama. Kama kuumia alivyoondoka Chama.
na Shabalala.
Sawa, alivyoondoka Chama. Shabalala tuliumia kwa sababu Shabalala alikuwa amecheza muda mrefu Simba na alikuwa ni team captain. Sawa, lakini sio kwamba Shabalala tuliumia pengine kwa kukosa kitu kwa Shabalala, hapana. Shabalala kwetu alikuwa hana cha kuongeza na sisi hatuna cha kuongeza kwa Shabalala. Tayari aliyafanya anatosha na sisi tulimfanyia alikuwa anatosha. Kwa hiyo kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine ilikuwa ni ruksa, kila mtu aangalie maisha mengine.
Safu ya ushambuliaji ya Simba inalegalega. Tajiri Mo asajili striker wa aina gani?
Safu gani unaiona hairegelegi, ya upande gani hairegelegi ulivyoona mechi ya juzi? Maka unahitaji Simba tu. Safu ya upande gani unaiona hairegelegi, wana washambuliaji wazuri? Nieleze kwanza katika hizo timu mbili. Maka unasema safu ya Simba, safu ya Simba sawa, nakubali inalegalega. Safu ya upande wa pili iko vizuri? Mtu mpaka huyo anayemsema wale sana kizee cha Bitulini mpaka anatengenezewa penalti ili aonekane kafunga. Kwa sababu ilikuwa penalti, anatengenezewa penalti aonekane kafunga. Kwa sababu asingefunga hata penalti ilikuwa maneno mengi. Twende Unguja kesho. Mimi nafikiri kesho twende Unguja. Utakuwepo Unguja, mimi nitakuwa Unguja kesho. Mimi nitakuwepo Unguja kesho.
Baada ya game ni kutafuta.
Nasema hata kabla ya game, wewe nitafute, chukua namba yangu hata kabla ya game tukutane tuzungumze.
Mimi namba yako sinayo.
Nasema hivyo nitafute. Kesho mimi nakwenda Unguja. Sawa, kila kitu tunakwenda kuwafunga, haina mjadala. Hawana timu.
Kwa ngao jamii ya kwenu.
Nasema wanakwenda kufungwa. Tumekwambia mipango ya tajiri Mohamed Mo. Mipango ya tajiri Mohamed Mo. Hakuna tajiri mwingine nchi hii zaidi ya Mohamed Mo. Hao wengine vidampa tu, wanatumia hela za watu. Hao wengine wanatumia hela za watu, hela za watu. Tukisema tuseme mengi hapo, au mnaosema wale msajili Selemani Mwalimu wanatumia hela za watu, wao wanatumwa tu.
Hawamjui.
Kwa bomoa nyinyi.
Nasema hivyo wao wanatumwa tu. Hela za watu.
Kwa bomoa nyinyi.
Kubomoa hawezi.
Unasikia kutubomoa hawezi, hizo ni hela za watu, wanatumwa tu. Tunawajua tangu wanauza vitambaa Songea. Tangu wanauza vitambaa Songea. Sawa? Wanauza vitambaa Songea.
Mzee Malinyi umechapukwa.
Nasema hivi, huyo unayemwambia tajiri huyo, hela anatumwa tu. Yule alikuwa anauza vitambaa Songea.
Hivi ile taarifa ulivyoona kwenye peji za social media kuona Selemani Mwalimu yuko Yanga, ulijisikiaje kwanza?
Yeah. Mimi sijaona kwenye social media, nimepigiwa simu asubuhi, nimepata simu nyingi sana. Watu wakinipigia, tunataka kujua taarifa. Nilichowaambia kama mnaona kwenye mitandao, Selemani Mwalimu amekwenda Yanga, wala msitishike. Selemani Mwalimu ni mchezaji wa Wydad Casablanca. Ingelikuwa ni mchezaji wa Simba ndani ya mkataba, alafu Yanga wakavunja wakamchukua kwenye mkataba wa Simba akaondoka, ilikuwa sahihi. Lakini bado Selemani Mwalimu alikuwa ni mchezaji wa mkopo. Kwa hiyo mwenye timu yake kama ameamua kumpeleka Yanga, is okay, tusijali, tu focus mechi ya kesho kwenda kuwafunga.
Kwa wenye msimu Mwalimu tena.
Wala simweze Mwalimu. Sawa? Yaani leo Selemani Mwalimu jinsi alivyo na Chama leo, akiondoka Chama tunaweza tukasikitika. Kwa sababu bado kio chetu sio Selemani Mwalimu. Kwani tulikuwa unakuta magoli mangapi anakosa? Anapata nafasi anafunga kubahatisha tu. Anafanya kufunga magoli ya kubahatisha. Wana Simba, tu focus mechi ya kesho. Tunakwenda kuwafunga, tuchukue kombe la ngao ya jamii, tu focus kwenye ligi. Twende tukachukue kombe la NBC. Hii isitutoe kwenye reli. Selemani Mwalimu ni mchezaji wa kawaida kama Chasambi. Chasambi mbona mkusikitika Chasambi kama tumepeleka kwa mkopo? Mbona mkusikitika Mwongozi? Si wote walikuwa wanatokea benchi. Sasa shida iko wapi? Wote walikuwa wanatokea benchi, shida iko wapi? Sasa msisikilize vyombo vya habari. Vyombo vya habari vimejaribu kutumiwa, vinatumiwa, vimetumiwa ili vijaribu kupotosha. Kesho msifocus kesho. Achaneni na Selemani Mwalimu, wachezaji Simba kama wale waliokuwepo, na tunakwenda kuwafunga na wewe Selemani Mwalimu wao kesho, na hicho kizee cha Bitulini chao, huyo Shauri, tunakwenda kuwafunga Unguja kesho, haina mjadala, ni kufungwa tu.
Mimi nikushukuru sana mzee Malinyi.
Ila wasubiri ugeni tarehe 13. Tarehe 13 wasubiri ugeni kuchimba dawa kama kawaida. Tunakwenda kuwafunga na kuchimba dawa kama kawaida. Watapata tabu za kuchimba dawa. Uwezo wa kujenga uwanja hawana, maskini tu hawa.
Ila uwezo wa kusaidia Selemani Mwalimu wanao.
Nasema hivi, uwezo wa kujenga uwanja hawana. Uwezo wa kumchukua mchezaji kama Selemani Mwalimu wa kawaida kama Chasambi wanao. Wa kumchukua kama Chasambi wanao.
Wa kujenga uwanja?
Hawana uwezo. Tutachimba dawa sana pale. Tutachimba dawa sana. Tunasema kabisa ugeni tarehe 13 tunakwenda kuchimba dawa. Kesho tunakwenda kuwafunga tu. Haina kitu kingine, hatuna kitu kingine, ni kwenda kuwafunga tu. Ili tukachimbe dawa. Tunataka kukata kelele Selemani Mwalimu. Kama tuliweza kuvunja trend ya kulitembeza kombe. Wametembeza kombe, walisema nini yao ilianza pale, ilianza Jangwani kaja Msimbazi, tunataka kuondoka mikoani, wamekwenda? Hawajaenda. Sasa ya Selemani Mwalimu tunakwenda kuizima kesho saa 2 usiku.
Mimi nikushukuru sana mzee.
Asante sana.
Shukrani sana.
Amin.